Leo tutasoma kisa cha ANAS IBN MALIK radhiyallahu anhu kilichotokea katika zama za HAJAJ bin Yusufu Sakafi, katika sahaba ambayo Allah tabaraka wa taala alimpa umri mkubwa, basi akiwemo ANAS IBN MALIK. Aliishi umri mkubwa mpaka katika zama za HAJAJ bin Yusuf Sakafi alikuwepo. Sasa ANAS IBN MALIK tutasoma leo kisa chake, kuangalia yakini yake na dua aliyofundishwa na Mtume alivyokuwa na yakini nayo na ilivyoonyesha muujiza kwa HAJAJ ibn Yusufu As-Sakafi. Na lengo kubwa kabisa na sisi vile vile tuichukue dua hii tutengeneze yakini zetu. Ukiichukua dua hii pasina kutengeneza yakini ya kisawasawa, utaona mboni kwangu haifanyi kazi, kumbe nguvu yake ipo pale pale. Bali wewe tu undani wako hauna, moyo wako hauna uhusiano mzuri na Allah. Ukitengeneza uhusiano mzuri na Allah, moyo wako ukawa na uhusiano mzuri na Allah, basi kwa hakika pasina shaka Allah tabaraka wa taala ataionyesha miujiza yake kama alivyoionyesha miujiza kwa Anas mbele ya HAJAJ ibn Yusufu As-Sakafi. Kisa hichi ni kisa muhimu sana kukisikiliza na kina ibra, kina mazingatio makubwa. Anasema dua ANAS IBN MALIK radhiyallahu anhu, dua ya ANAS IBN MALIK radhi za Allah ziwe juu yake. Rawa Umar ibn Abani, imepokelewa na Umar ibn Abani annahu qal, hakika yake yeye amesema, arsalani Hajjaji fi talabi ANAS BIN MALIK, alitutuma sisi Hajjaj katika kumtafuta ANAS IBN MALIK radhiyallahu anhu, radhi za Allah ziwe juu yake. Wa ma'iya furusanun wa rijalun, hali ya kuwa sisi tulikuwa tunao farasi na vijana wenye nguvu. Rijalun, vijana waliokuwa na nguvu madhubuti. Fataituhu wataqaddamtu ilayhi, tukamwendea mpaka tulipofika kwake. Fa idha huwa qa'idun ala babihi, tukamkuta Anas amekaa katika kizingiti cha mlango wake. Qad madda rijlaihi, hali ya kuwa ameikunja miguu yake. Anas kakaa katika kizingiti cha mlango wake, kaikunja vizuri miguu yake. Anasema fakuntu lahu, tukasema kumwambia yeye Anas, tukamwambieje? Ajibil amira, jibu uwito wa amiri. Faqala ANAS BIN MALIK akasema, manil amiru, nani amiri wenu? Fakuntu lahu, sisi tukasema Alhajjaju ibn Yusuf, amiri wetu ni HAJAJ ibn Yusuf. Faqala, akasema Anas, adhalla Allahu ta'ala hadha sahibuka, Allah amdhalilishe huyo jamaa yenu, sio amiri wenu, huyo jamaa yenu huyo. Kwa ajili gani? Kad tagha, kwa sababu yeye amechupa mipaka, wabagha, na amebobea katika uchupaji mipaka, huyo jamaa yenu. Wa khalafa kitaba wa sunna, na ni mtu ambaye amekhalifu kitabu na sunna, ni mtu ambaye anayekhalifu kitabu na sunna. Wallahu ta'ala yantakimu minhu, na Allah amuangamize huyo jamaa yenu, Allah muue, amuangamize kabisa. Anasema Umaru ibn Aban, anasema fakuntu lahu, sisi tukasema aqsir alkhutba, fanya takhfifu ya hutuba yako, wajibi, jibu wito wa amiri. Basi Anas akaacha tena kuzungumza. Anasema faqama maana, akasimama Anas pamoja nasi. Fa idha dakhala, baada ya kuingia tu katika kasri la Hajjaj, qala al-Hajjaj, Hajjaj akasema anta ANAS BIN MALIK, anasema wewe ndo ANAS BIN MALIK? Qala, Anas akasema naam, ndio mimi. Qala, akasema Hajjaj, anta alladhi tasubbuna, wewe ndio yule ambaye unayenitukana, watadu alaina, na unaniombea mimi dua mbaya, dua za maangamizi, dua za laana, ndio wewe? Anasi qala naam, Anasi akasema ndio mimi. Wadhalika wajibu alayya, na ili jambo ni wajibu juu yangu mimi kufanya hivyo. Wa ala kulli muslimin, na ni wajibu kwa kila Muislamu. Liannaka, Aduullah, kwa sababu wewe Hajjaj ni adui wa Allah wewe, wa aduul Islam, na ni adui wa Uislamu. Wewe Hajjaj ni adui wa Allah na ni adui wa Uislamu. Tuizu aada Allahi, wewe unawatukuza mno, unawatukuza sana maadui wa Allah. Yani maadui wa Allah ndio rafiki zako, ndio vipenzi wako, ndio waheshimiwa wako, watukufu wako, maadui wa Mungu wewe. Watudhillu auliyaahu, na unawadhalilisha mawalii wa Allah, wale watu ambao wanaopendwa na Mungu, wewe ndio unawadhalilisha. Kwako wamekuwa dhalili, hawana thamani. Qala lahu alhajjaju, Hajjaji akasema kumwambia, atadiri lima da'utuka, je, unajua kitu gani nilichokuitia? Atadiri lima da'utuka, unajua kitu gani ambacho nimetuma watu wakutafute wakuite, unajua kitu gani? Qala la, Anas akasema hapana, sijui kitu gani ulichoniitia. Qala, Hajjaji akasema uridu qatlaka sharra qitlan, mimi ninataka nikuue kifo kibaya mno. Yani lengo la kukuita ni kukuua wewe sharra qitlan, kifo kibaya sana, ndio lengo langu la kukuita. Qala ANAS BIN MALIK, ANAS BIN MALIK akasema lau araftu sihata dhalika, lau kama mimi ningekuwa ninajua kuwa wewe una sifa hiyo ya kuua watu, yani mamlaka ya kuua unayo wewe, la abattuka min duni llahi azza wa jalla, ningekuabudu wewe kinyume na kumwabudia Allah tabaraka wa taala. Kama wewe ungekuwa na sifa ya kuua watu, basi ilikuwa ina haja ya mimi kumwabudia mwingine, ilikuwa wewe ndo hasani kuabudie, kwa sababu wewe una uwezo wa kufisha na kuhuisha, ningekuabudu wewe. Washakaktu qawli rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na ningetilia shaka mimi maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa innahu allamani dua, kwa sababu yeye Mtume wa Allah kanifundisha mimi dua. Waqala, na akasema, kullu man daa bihi, kwa kila atakayeiomba dua hiyo, fi kulli sabahi, kwa kila asubuhi, kwa kila asubuhi akaiomba dua hiyo, lam yaqdir ahadun ala idhaihi, hakuna yeyote anayeweza kumfanyia mauzi, hakuna atakayeweza yoyote kumfanyia mauzi. Walam yakun li ahadin alaiha sabil, na hakuna atakayekaa yeye mbele yake ona kwa kumfanyia lolote, yani hakuna atakayeweza kumdhuru wala kumfanya chochote kwa siku hiyo, kwa asubuhi hiyo mpaka jioni yake, mpaka kesho yake asubuhi. Anasema Anas, waqad da'autu bihi fi sabahi hadha, na mimi dua hiyo nimeiomba asubuhi ya leo, alafu wewe unasema umeniita unataka uniue sharra qitlan, kifo kibaya mno, hali ya kuwa mimi nimesoma dua ambayo kanifundisha kipenzi wangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanifundisha dua na ninayakini juu ya maneno ya Mtume. Mtume akasema hakuna yoyote atakayesubutu kumuuzi, na mimi nimeiomba asubuhi ya leo dua hiyo. Qala Hajjaj, Hajjaji akasema uridu an tuallimani hadha dua, basi mimi ninataka unifundishe hiyo dua. Hajjaj anamwambia Anas, natamani basi na mimi nataka nifundishe hiyo dua. Qala Anas akasema maadha Allah, Allah nikinge, an tuallimani ahadan ma dumtu hayyan, kumfundisha yoyote madhali nipo hai, yani siwezi kumfundisha dua hii yoyote aliyakuwa mi bado Allah amenijalia pumzi, naendelea kupumua na nguvu, nina afya, siwezi kumfundisha yoyote. Dua hii ni siri kanipa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo siwezi kukufundisha, maadha Allah, kwanza Allah anikinge mimi, anikinge Allah, antuallimahu, kumfundisha ahadan yoyote, madumtu hayyan, aliyakuwa mimi bado nipo hai. Faqala Hajjaji ibn Yusuf akasema, khallu sabilahu, chukua njia basi uende. Khallu sabilahu, chukua njia uende zako bwana, nenda zako bwana.
Falamma kharaja, baada ya Anas ya kutoka, anaondoka zake, qala lahu alhajibu, akasema moja katika watu wa Hajjaj bin Yusuf akamwambieje? Aslaha Allahu al-amira, Allah akutengenezee mambo yako ewe amiri. Watakunu fi talabihi mundhu kadha wa kadha, ulikuwa katika kumtafuta huyu Hajjaj, huyu Anas bin Malik kwa muda wa kadha wa kadha, muda mrefu umemtafuta. Hata idha asbatuhu, mpaka ulipompata. Akhalaita sabilahu, leo unamwambia achukue njia aende, hali ya kuwa umemtafuta kwa tabu, kwa jeshi, kwa vijana, farasi wanamhangaikia usiku na mchana, leo wamemtia nguvuni, wamemkamata kilaisi laisi tu unamwambia achukue njia aende. Inaingiaje akilini hili jambo hili la kumruhusu haraka haraka huyu aende? Qala Hajjaji akasema, wallahi mimi ninaapa kwa Allah, laqad raaitu ala aktafihi, mimi nimeona kwa jicho langu la yaqi, jicho la hakika nimeona baina ya mabega yake, mimi nimeona baina ya mabega yake asadaini, simba wawili, simba mmoja yupo katika bega hili, simba mwingine katika bega hili. Nimewaona simba wawili katika mabega yake. Kullama kallamtuhu, kila nilipokuwa nikisema naye nikimuongelesha, yuhammani ila kaffi, walikuwa wakinitisha, yani wakinitisha kwa kuniamrisha ninyamaze. Lau faaltu bihi shay'an, na wangenidhuru huenda kama ningefanya chochote, yani ningesubutu kufanya lolote, wale simba basi wangeniletea madhara. Niliwaona simba wawili walikuwa wakinitisha, bimaana kila nikizungumza na Anas huchanua midomo yao kuniashiria ishara kali ya kunitisha kwa kuniamrisha ila kafi, bimaana kujizuia na kutosema naye na kutofanya lolote. Nimewaona simba wawili. Hajjaji anawaona simba katika mabega ya nani? Ya Anas ibn Malik. Na athari hiyo imepatikana vipi? Imepatikana baada ya kuwa na nini? Kufundishwa na kuisoma dua ya Mtume, na yeye mwenyewe ndani ya kifua chake akawa ana shaka kabisa. Thumma inna Anas bin Malik radhiyallahu anhu lamma hadaratuhu alwafahu allamahu abnaahu. Pindi sasa mauti pindi sasa Anas bin Malik alipomhudhuria mauti, aliwafundisha dua hiyo watoto wake. Unaona, Anas bin Malik anayakini juu ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ambayo yamempelekea yeye ya kutokuwa na hofu na chochote. Bimaana amesoma dua ya Mtume, anayakini, ana shaka kabisa kuhusu dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika wanachuoni anasema, man yuhaddithuna an zamanil qadimi makhifi sanuhaddithuhu ar-rabbul qadili latif. Anasema yule atakayetujia akatuhadisia habari ambazo zimepita kwa kutuhofisha, bwana yatakufikeni kadha wa kadha, yatakukuteni kadha wa kadha. Mtu huyo ana nguvu kiasi hichi, hamtomuweza bwana, ana pawa, ana mali huyo, ana hivi, anajulikana, ana cheo, ana utukufu, haumuwezi bwana. Hamtoweza, ana hela bwana, ana jeshi, ana kadha wa kadha. Basi sanuhadithu an rabbul qadiri latif, sisi tutamuhadithia kuhusiana na Mola wetu ambaye ni mlezi na mkadiriaji na mpole. Tutamweleza sifa za Allah tabaraka wa taala alizokuwa nazo, na yeye kuwa Allah wa huwa alqahiru fawqa ibadi, ni mwenye nguvu juu ya waja wake Allah. Man yuhaddithuna an zamanil qadimi makhifi sanuhaddithuhu ar-rabbul qadiri latif, mwenye kutuhadisia katika zama zilizopita kwa kututisha, kutujaza hofu, kuogopa kiumbe, basi sisi tutamuhadisia kuhusiana na Allah ambaye ni mlezi wetu, mkadiriaji na ni mpole. Dua yenyewe wa huwa hadha, dua yenyewe ambayo Anas alifundishwa na Mtume ndiyo hii. Tuchukue dua hii tuifanyie kazi, nasi Allah tabaraka wa taala atatujalia nusra na msaada wake biidhnillahi alkarim.
Bismillahi rrahmani rrahim. Bismillahi wa billahi. Bismillahi khairil asma'i. Bismillahi rabbil ardi was samai.
Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai.
Bismillahi aftatahtu wa billahi khatamtu wa bihi amantu.
Bismillahi asbahtu wa ala Allahi tawakkaltu. Bismillahi ala qalbi wa nafsi. Bismillahi ala aqli wa dhahani.
Bismillahi ala qalbi wa nafsi. Bismillahi ala aqli wa dhahani. Bismillahi ala ahli wa mali. Bismillahi ala ma atani rabbi. Bismillahi shafi. Bismillahi almuafi. Bismillahi alwafi. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Huwa Allahu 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 rabbi la yushriku bihi shay'a. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa'azzu wa jallu mimma akhafu wa ahdhar. As'aluka Allahumma bikhairi min khairika alladhi la yu'tihi ghayruka, azza jaruka wa jalla thanauka wa la ilaha ghayruka. Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli sultan, min sharri kulli shaytanin marid, min sharri kulli jabbarin anid, min sharri kulli qada'i su'i, min sharri kulli dabbati anta akhidhu binasiyatiha, inna rabbi ala siratal mustaqim wa anta ala kulli shay'in hafiz. Inna waliyallah alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Allahumma inni astajiruka wa ahtajibu bika min kulli shay'in khalaqtahu wa ahtarisu bika min jami'i khalqika wa kullu ma dhara'tu wa bara'tu wa ahtarisu bika minhum wa ufawwidhu amri ilayka wa uqaddimu bayna yadayka fi yawmin hadha wa laylatin hadha wa sa'ati hadha wa shahri hadha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. An amami. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Min fawqi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. An yamini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. An shimali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shahidna Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu ulul ilmi qa'iman bil qist, la ilaha illa huwa al-azizul hakim, wa nahnu ala ma qala rabbuna minash shahidin. Fa in tawallaw faqul hasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Fa in tawallaw faqul hasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim.